YouTube channel.
YouTube channel, and it's your girl Muthoni, and we are back with another new video.
It's your girl Wanjiku, and we are back with another new video.
So guys, in case you're new here, consider smashing the subscribe button, turn on your post notifications so that you can be notified every time we post a new video.
Time we post a new video.
And if you're new here,
If you are a returning subscriber, thank you so much. And if you're new here, karibu sana.
karibu. Thank you for all who have been sharing our content, liking, commenting, all those good stuff.
Yes. To mention pale gram.
Yeah, thank you so much. And please guys, subscribe.
Imagine.
Subscribe. You guys are not subscribing.
Ni free.
What's up?
It's free.
So in today's video, as you've read down the title, we are going to do the pet peeves. Ambia watu pet peeves ni nini? You know, maybe some people
Some people like me, we don't know.
like Wanjiku, they don't know what pet peeves are.
Mi sikuwa najua. I didn't know. See, I don't know.
But now you know what are pet peeves,
Yes, now I know. Basically, pet peeves ni what you hate. Kitu kama what you hate.
or something that annoys you.
Yeah. Kitu yenye una dislike tu.
So without further ado, let's get into today's video. Oh, my first pet peeve, yani this thing I hate it so much. People who chew their gum loudly. Wenye wanafanyanga.
Oh. I know that feeling. Naijua, I know.
Imagine there's this girl in high school, tulikuwa high school. Alikuwa anafanyanga hivi. Kutuannoy tu kwa class.
Really?
And those, they even remove bubbles. Like,
Hey, hiyo bubble inakuanga ya madharau, somehow madharau.
I really hate those people who chew their gum loudly. And you?
Me. So my first pet peeve is a guy who talks too much. As in kijana akona tu umbea, like mdomo tu, hataki kunyamaza.
Ume experience
Basically a guy who likes arguing with not even men, ladies. Ana argue na ladies.
for no reason.
Like ama anaweza kuambia, oh, mara hujafika bei, oh, mara
Who asked you?
ati mara, oh, hauna pesa unapelekwa out, like bro, nonsense.
We didn't ask for your opinion. Who asked you?
Umejam.
My second pet peeve is those people who are always distracted on their phone. You know, those people, when you talk to them, they're like,
I know. Attention yao yote iko kwa simu.
iko kwa simu. And that's Muthoni, the other, you've met her in the other video.
And
Muthoni is the type of girl, hata unakwanga hivyo. Muthoni is the type of girl when you're talking to her and she's just here on her phone. Alafu ukimaliza nakuuliza, umesema? What's wrong?
That's so annoying.
Yeah. Umeshampigia story yote and then she's like,
Na labda story ilikuwa ibambe, like you're spitting it all kati pale.
imagine hata sirudiangi hiyo story, ni hivyo.
And Jobara is that you?
Akiuliza ati umesema, ni hivyo, sahau. Just forget.
So my pet peeve number 2 is mtu anakulanga miraa. I hate.
Those people who chew miraa.
I hate. In short, I hate anybody who eats miraa. Kwanza kikula mbele yangu, it's so disgusting.
Not only a, okay, mine specific are a lady who chews miraa.
Me, I hate both genders. Me, I hate. In short, I hate miraa.
But you imagine a lady like me, I'm chewing miraa.
Yeah, a lady, I know. I know.
That's a total turn off.
Inani turn off like to nimezima hadi naweza lala.
Umekafunga.
Manze.
My other pet peeve is people who cut queues. Mi nimepanga line and then you out of nowhere you just come and pass me like, ungeamka mapema ukuje ndio ukuje ufike huko, ukuwe number one.
Ndio ukuwe number 1.
Kwanza in supermarkets you're there and then hey, Nina.
Na labda we trolley yako iko hivi, iko full.
And then there's someone with one item.
And somebody akona tu Blue Band. Shame on you.
You and your Blue Band, you want to come and cut the queue.
Manze.
My friend, ungeamka mapema.
Ama ujenge supermarket yako please.
Mi ukuangalia tu hivi vibaya hata unatoka.
We don't entertain such.
Imagine kwanza, even nini kwa bus station. Uko hapo umepanga line, alafu kimtu tu kitoke huko nyuma. Ati anataka Za mbele.
So hiyo ni masaa ya curfew. Time is money.
But I used to cut queues in high school. But in high school, it's okay. But out here,
High school is high school. Juu hapo kuna kautoto kalikuwa inside us.
excuse me. Panga line kama venye nimepanga.
Exactly. So my pet peeve number, tuko number, me I'm not going to mention numbers juu mi hupotea.
I don't know.
So my other pet peeve is, what was I supposed to say? I was supposed to say something. Oh, my other pet peeve is, okay, in short, si same na ile ingine. A man who abuses a lady. Mtu anatusi dem, if you are a man out there, alafu unatusingi dem.
Not only a man, but even there are some ladies.
No, ladies to ladies wanaweza tukanana juu ndio waheshimiana.
Both genders. Okay, but there are ladies who even abuses men.
But men, yeah.
So it's not okay.
Mi hiyo different genders alafu mnatusiana, like I really despise that.
You don't respect each other.
Sipendi. Basically, a man is supposed to respect a lady and a lady is supposed to respect a man.
A man. My other pet peeve, kwanza this pet peeve is directed to you.
Uh-huh.
Someone, imagine, maybe I was to send Shiko money. Na si nimeshamtumia amepata. Shiko doesn't say thank you or nimepata.
Why?
Okay, nimepata hata. That those people, you do for them something and they can't even say thank you.
Okay, pesa, I was like, no, you are trying to weka ile siku yenye ulituma. Hiyo day. Uh-uh.
Kila time you kutumia do.
It's because uliniweka and I was in town. I was already in town and I'm trying to call you nini nini.
But at least text or call and say at least nimepata.
Hata actually ulituma pesa kama nishatoka town.
At least even say nimepata. Not only that day, you don't.
I do say, but it's only to you, basi ndio sisemangi juu I do tell my mom, I do tell my dad and anybody who wants to send me money, I do say.
Why? Now, kwangu ndo una draw line, unasema huyu dem.
Ni juu nakwambia Muthoni nitumie, fanya haraka, ati like, ni nini nimezima, like so una expect me ni cooperate?
But I'm genuine. That time was genuine. Hata nilikuwa nime screenshot nikaonyesha.
But I do appreciate. Mi husema asanti na kuanga na etiquette.
But there are some people out there, you can even do for them something. But a simple thank you. Why hata kwambia thank you?
Na najua.
Like, who raised you? Why your manners?
I know them.
You should at least say thank you. You know, etiquette.
Hadi mtu unaweza mwambia happy birthday, then that person doesn't appreciate that. Asemi ati thank you, ati okay.
Ati okay. Excuse.
Ama like, bro, die. My other pet peeve is reckless drivers. I hate reckless drivers. And that thing has happened to us when we were coming here in the morning.
Mlikuja na basi?
No, we came with a matatu.
You know these big buses, alafu
So, no, not that bus. So there was this personal that was coming like ilikuwa inakuja hivi and us we were coming this way. So this mtu wa personal aangalii side mirrors, aangalii side to side aone gari inakuja wapi. Anapita tu, the driver had to nini kushika brake. Krrr, me I was like, Jesus.
nyinyi wako
Alafu anauliza ulikuwa nadhani tunakufa, then I'm like hapana, nishukishe.
ni sawa, nitapanda ingine.
I'm like nashukia hapo mbele, nishukishe please.
Hutaki kitu happen.
Nah, I don't want. Hey, me I love myself. Una imagine, hey, no, I'm not even looking at that.
Kwanza these big buses, like that one there, ile kubwa pale.
Kwanza mati za Githurai, Kahawa West,
Sijui wanaendeshanga ni kama wanaenda wapi.
kawa wametumwa.
Mi huchukia hizo basi. Tunaziitanga na msoza devil worshippers.
Basi za Maboi.
My other pet peeve, people who watch videos in public without headphones. Huko tu hapo. Na DJ Afro yako hapo. All right.
Alafu isikuwe video interesting and
Hey, first you're watching something that is boring. Second, you don't have a headphone. What's wrong with you?
third, uko kwa public.
Tungetaka kusikiza tungekwambia like you're here disturbing our peace. Tuko tu hapo. Kwanza hadi imagine kwa matatu mmekaa tu hivi kwa matatu. Mtu tu anawatch hapo tu DJ Afro. Wewe tu uko tu hapo. DJ Afro ndio hapo.
Alafu leaving there, me there.
Leaning at you.
Nataka kujua what's going on.
Hey, like please. Eka earphones zako. Wear your headphones.
Grow up. Just grow up. Oh, so I was saying my other pet peeve is watu wenye wanakuwa wanaongeanga na sauti kubwa kwa simu, kwa public.
Your Hi.
Mom. Like mom, alafu mama
Not only in public, hata kwa nyumba.
kukuexplainia. Mama ati, hello,
Ndio huyo hapo. Muthoni, sijui nini. Charlene, nini? What's wrong? Ah, like hata huwezi ongea tu polepole.
Ma, tutasikia.
Tuko tu hapo kwanza when she's talking and we're also on the phone with you. Au ni unyamaze kwanza, ni tunyamaze tusikize stori zake.
Hadi namwambia, alafu anauliza, nani huyo? Nani huyo? Ni Muthoni? Akwende!
Shida yako kwa gani lakini?
Mom, mom, change by the way, change. Yours.
People who chew their food loudly. Kuna wacha hata gum food. Kwanza there was this movie I was watching. This lady was taken on a date with this guy. Ye anakula hivi. Alafu anagongesha mdomo. If I was the guy, mi ningeenda tu. Ningekuacha tu hapo like uko.
But kama chakula ni tamu, you just have to.
Kwanza there are those people who chew, alafu wanafungua tu mdomo unaona Kenya.
I can't get out, this is not your place. Just get out.
Mi imagine even Vicky, mi umpiga ni nini? Funga mdomo.
Unajua Viki ushinda kaa amelia.
Funga mdomo. Mbona unachua ati alafu
Ni nini Sharon?
funga mdomo please.
So my other pet peeve is, okay, I was thinking of this. Oh yes, this applies to you. People who are bossy. Me, I hate. As in nachukia tu mtu ananiambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Hadi my mom akiniambia osha nyumba ni masaa ya kuosha nyumba. I always tell her, mom, najua nafaa kuosha nyumba, so wacha kuniambia. Unajua ukiambia mtu afanye kitu, that person won't do it. So it's better uache tu huyo mtu afanye hiyo kitu vile anadai. Like mama anaweza kuambia, oh, alafu akuja avunje kiti. Kwanza mom, you are worse.
She's so annoying.
Ati hapo chini kuna mchanga. Hapo hivi hapo iko na mafuta. Like mom, please.
Mbuku pia.
I hate anybody who gives me instructions that are not necessary.
But mi sikuangi mbosi bosi.
Well, just shut up. Shut up. This girl, hata siongei. That's what I hate.
Ati oh, Shiko. Tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi.
Ati oh, nini, alafu nikikosa kuingia box.
Ah, hata unakuanga hivyo imagine.
Like mi unajua mi nakuanga like, okay, mi sikuangi bossy, mi hupenda kusikiza opinion ya mtu.
Wewe utakangi kuambiwa.
This girl is like, fanya hivi, fanya hivi, nini. Juu, so unaona, unasikia nikisema I hate bossy people, juu sitakangi kuambiwa.
But you see hizo vitu zote mi kuambia zinakuanga tu. Siwezi sema kitu mbaya.
Shut up. Shut up. What's your pet?
Mi kuambia tu vitu zenye zitanitusaidia by the way.
Just shut up. Nyamaza. Naweza kasirika.
Hata ukatae, wacha tu nitakupigia tu simu kesho. Shiko fanya hii na hii.
Hapana, I won't.
But hizi vitu
Kwanza kesho I'm not available. From tomorrow I'm not available for anyone.
nitakuwa tu nakupigia.
What's your other pet peeve?
My other pet peeve is someone who bashes everything I like. Aya, nikwambie I like pineapples. Uko oh, sijui pineapples are sijui si tamu.
Ni kali.
First, I didn't ask for your opinion.
Second.
Second, sijakuuliza kama unapenda. That's what I like.
That
That, ebu,
Sitamuuliza kama ni kali ama ni tamu.
I was saying this is something I like.
Yeah.
I didn't ask for your opinion. So just shut.
Your opinions don't matter.
Ati umwambie mtu ati oh, napenda Manchester United. Uko like no, Manchester United.
Ati mani usiria ujinga nini nini. I told you napenda Manchester.
Fine, like period.
Sikukuomba advice.
Na sijakwambia uongeze kitu ama utoe.
Exactly.
Those people are so annoying.
Exactly.
Kila kitu tu, alafu they expect you to like something that they like.
Very. Kama if I tell someone, someone came to my place, alafu mi napenda kupika, mostly mi napenda kupika mayai yangu ikiwa na kitunguu. Then that person is like, how do you manage? It's so gross. Like,
Sijakwambia hata ukule, sijakupea hata hiyo chakula.
foolish. Ninaweza kutandika.
Please shut up.
Zip it. Na uweke funguo kwa mfuko.
Ati oh, sipendi watu wanavaa nguo fupi.
Who asked you? Who had asked you?
Please.
Like,
You should learn to mind your own business.
tunaweza hapa ongea hadi video full. My other pet peeve is mtu nikipita hivi ananiongelelea.
This people are so Oh.
Not ananiongelelea. Ati kamepita nini mtu wako.
Mtu wako. Na venye kanakuwa na maringo.
There was a time I wore biker short. Alafu kambochi kengine akasema ati huyu msichana amevaa biker na namsikia.
By the way, this happens a lot.
Na namsikia I went back, nikamuuliza unasema? Ati hapana, nimesema unavaa biker. Nikamwambia ni biker unataka what you want.
I think tulikuwa na wewe ile we were in town and won a biker short. Sijui kama ulikuwa umevaa biker short. Tukapitia Jamia Mosque. Now those women who sit there, wenye wanauzanga vitu, ndio huyo. Umevaa biker, umevaa biker, muoneni amevaa biker.
It's fashion, bro. We are in the 20s, not the 18s ama 17s.
What's wrong with you? Eh.
Sasa tuko, this is our generation, just let us enjoy ourselves.
Like if you're comfortable wearing something, I don't even think you should listen to.
Like if you're comfortable na ulitoka kwenyu and your parent knows that uko sawa, and even my mom sometimes ananiambia vaa hiyo inakukalia smart, then you all, your opinion don't matter.
It's okay. Yeah, you should not listen to other people's opinion.
Vile unaniona, just think whatever you want to think, but I'm not your daughter, I'm not your sister.
Umevaa biker, uko uchi, like it's fine. I know.
And this is my body.
Nilitoka nikijua nimevaa biker.
Exactly.
So sitaki ati hapo unikumbushe ati oh, you've worn a biker.
And I'm much comfortable kutembea hivyo kwa barabara.
I know. Kwanza zinakwanga wamama tu, women.
Like wamama, like big kata.
Ah.
Shut your lips.
Aki hao waliniudhi that day. We were like, mwoneni wasichana siku hizi imeharibika.
Me imagine.
And then they're like wanakugroup like wasichana ndio hiyo sijui mimba.
Me, I went back. I went, even you can ask mom. I went back. Alafu nikamwambia ati unasema ati nimedhani umevaa biker. Eh, ni biker unataka.
Ati no wonder hadi mimba.
Unataka.
Excuse.
Alafu mama wa salon anauliza umepata wapi courage ya kurudi? Kaambia I can go. Nikisikia tu umeni mention, me I'll go back. Me I don't care.
Na hapa someone who eats my food without permission.
Thank you. And that person is you.
No, you also eat my food without permission.
Wewe, kwanza unakumbuka ile siku unakuja Pepinos, ukaenda kuosha mikono then you came alafu nakalia
Hapana, but you also eat my food without permission.
both of us, lakini you're saying someone else.
Okay.
You mean it to someone else.
Ametoka tu penye ametoka. Ndio huyo.
Hajanawa na ananuka mdomo atumie kijiko yangu.
Shiko experience na mdomo ni zako hiyo.
I'm just saying mimi sijai experience na mtu.
Imagine you're there, mtu tu amekuja tu, hata ako tu hivi, hata kwambii sasa ndio huyo tu ameruka tu hivi amechukua chakula yako, alafu ndo akusalimie.
Mimi naweza kabla afikishe kwa mdomo I can do.
You people are so annoying. If you're that person out there, please stop.
Just stop. Put yourself a bag of manners.
Hata at least just come and tell me like,
Naweza uma, excuse, naweza uma.
not excuse.
We magic words, hizo ni kama magic, not new me, excuse, naweza uma.
Niumishe.
Na mimi nakupeka ni maragwe moja, maragwe
Basi you should also practice. Tusikuwe tuna preach hapa water and you're drinking wine.
Ah, ah, wacha kusema hapa water na wine.
Pia sisi tuko tunaombanga.
Wewe huwezi omba, time ya kuomba ndio hauna.
Ah, ah.
So
Uko unaniomba na mimi nakuomba.
ile siku utaland kuniomba, nitakuomba.
Pia wewe.
Nitakuomba.
Okay, I'll go first. We stop.
Mi by the way, mi nitaacha.
Sawa.
Not nitaacha, actually I rarely do that.
Same. Kwanza if I don't know you.
Kwa mtu sijui, I rarely do that, and also to you.
Siwezi.
Kwani nimeuma chakula yako mara ngapi?
Wewe umeuma chakula na tumesema you stop.
Hapana, chakula yako nauma.
Anaumanga chakula yako. Anakuanga na hiyo tabia hapa anajifanya. Wewe uma chakula yangu utaka kushinda.
Ah, mtu ako behind the camera, wachana na yeye.
She's right.
Okay. Ni sawa tu. My other pet peeve is mtu ananuka jasho alafu aniletee ndege hii karibu.
Kwani huo ni makanga?
Wewe. Wewe.
Utampiga.
Siongea, I'm not talking anymore.
Eish.
Like anuke makwapa.
Na maybe huo mtu amedrip.
Armpits. Alafu akuje ama akuje anishike anihug.
Kwanza ni mbaya.
Like nigga, I'm tired.
Kwanza ni mbaya kama umedrip. Like
Huku umedungia like kiatu 4,000 trouser.
deodorant tu ndo huwezi nunua.
Hugging me kwa issue.
Deodorant tu.
Eish. Uh-uh. Kwanza men ni sawa, men ni sawa wakinuka jasho juu yao ni kazi, but women, mi dem ananuka jasho by the way.
Si kazi.
But pia men mnafaa. Inaitwa Vasma ama inaitwa nini?
Wanunue tu.
Ni how much?
Sijui.
Hiyo ama roll-on ya 150, 105 hata hujafika Please.
Hey.
Mtu asinihaga hapa na jaketi yangu. No.
Please.
Stop right there.
Social distance.
1 meter away.
1.5.
Okay.
My other pet peeve ni mtu, people who drag their feet wakitembea. Mtu tu ako hivi.
Chanel.
Muthoni. Uko tu hivi.
Asubuhi tumepigana hadi na Chanel juu hiyo amedrag, amevuta vumbi hadi huku. Namwambia Chanel, tembea kama uko na adabu.
Then you're dragging your feet and you're walking slowly. Mi niko na haraka. Kwanza Muthoni tunakwanga nimetembea niko huko, nasimama kwanza ningoje afike. Amedrag tu miguu. It's like you don't want to walk. What's wrong?
But at the same time, I hate people wenye wanatembeanga faster.
Okay, basi tukue katikati.
Bobby. Bobby can go like a jet.
Ako huko. Yeye hata ukimbia by the way.
Bobby huenda. Alafu ningoje. Alafu sometimes pia mnaangalia tu body yetu, body kwanza body yangu. Mi kutembea haraka zi.
But then it's annoying kwanza mkipiga na mtu story, huo mtu maybe ako slow or fast. Sasa inabidi ni either ungoje ama akungoje. And Muthoni,
Kuna wale watu wametoka biashara jioni, unaonanga venye wakipiga story nikawa wanakimbia.
yani imagine mzoo tu nimempigia story napata niko huko mbele. Naongelesha mtu mwingine. Inabidi ni turn like
Hadi hao watu wako like, what's the matter?
mzoo, by the way, you're so annoying. Vitu zote si kuchew, not chewing.
Hebu change.
Si uko distracted na simu yako, si udrag your feet.
Ama tukipeleka swimming ata change.
Hebu tell us what you need, no change.
What do you want? So my other pet peeve is what? One, I can niko nayo kwa brains. It applies to you and anybody out there. Walevi, mkilewa mnaniangukia mimi niwabebe.
We, Shiko, what are you saying?
I hate
What are you saying?
Okay, so I hate watu walevi. I hate wanaitwa drunkards.
The drunkards.
I hate drunkards as in unalewa alafu you expect someone to carry you.
Ebu please remove my name there.
Hapo hujapata.
Just remove my name.
Walevi, you guys, me I know mnanifeel. Kuna watu wapendangi kubeba walevi. Kwanza most especially kama huwa haulewi.
Aye, but you should look out for your friend. Mmeenda mahali.
Sasa we ulewe ukuwe reckless.
Si, no wonder that person has come with you. Wewe ndio mtu wa kubeba nini?
Ah, ukikunywa.
Bag. Na wakwambia usikunywe.
That's not me.
Shiko.
Mi kama tunaenda mahali, we kunywa, mi nikunywe Del Monte yangu, yogurt yangu, like ice cream, soda yangu, I'm cool with it.
Soda yako.
We ulewe uanguke, mi nitakuacha.
You're not a good friend.
Mi nitakuacha.
You should take care of the other person you're drunk.
Hebu nyamaza. Wewe. Shut up. Vile uko nyamaza.
Mm-mm.
Just shut up.
Imagine, just take care of that person.
Me I can't. Hiyo uzito yote. Alafu unajua mtu akiwa mtu not kuibiwa, I'm not saying kuibiwa mahali pa kuibiwa.
Sasa aibiwe ukiwa hapo. Ako reckless.
Weka umeanguka, we anguka ukae hapo.
But it's so hard to take care of them.
Watu ni ngumu, unaweza mwambia umwambie kitu.
Ndio huo amekutapikia.
Shut up, watu usiongelee. What's your pet peeve? Nyamaza, usiendelee.
Oh. Mbona umejam? But you should take care of those people.
Naweza kasirika hapa hadi ni kamera. Me I can't. Walevi shauri yenu.
People, my other pet peeve, people who make assumptions about me. Actually, you see sana sana, but if you want to know something about me, ask.
Kuja umuulize.
If you're curious, ask.
Si kucollect data.
Is that hard? Is it hard?
DM. Lakini the thing, it's hard. It's hard. It's hard because ana ignoring text. So akikosa kukujibu, just guess. Just guess your assumptions.
But some, hata ukiambiwa sijui mimi ni nini, huyu ni hiyo by the way, hata by the way don't come and ask me.
Whatever you are told, just believe that.
Maybe that's by the way, hiyo maybe ni kani yako assumptions.
Your assumption.
Juu mimi by the way, I don't have time to ati sijui ati to confirm ati I was told this and this.
Huyu dem ana ignoring text.
Fine.
Ati unakuanga na maringo, well and good, that's me. Mwenye alikwambia, kudos.
Yeah, I know. Yeah, I know. And I'm not about to change. So
Yeah. My other pet peeve is, shut up, Shidina.
shut up.
My other pet peeve is, aki ni kama nimeishiwa na hizi ideas.
Lini usidoze. Your other
My other pet peeve is a person who spanks me in public. Na sikujui.
guy.
It happened to me Tao. Last time when I was here, vile nilienda Tao.
Same, by the way, I've ever experienced.
Bus station.
Mtu tu.
Then nasikia tu pa. I'm like, hadi venye unaona nakondoanga macho za hasira, nilikondoa hadi
But then, alafu mtu ushindwa ufanye amekuspam.
juu niko public santa du, alafu watu wanakuangalia kuona action yako next.
Then huwezi mwendea. That's so humiliating, by the way, that's so wrong.
Me I was like, alafu nimeshika simu unangojea mtu.
This man
Nigga, I kill you.
who raised these fucking women.
Naenda kufanya tizi, naenda kuinua hizi biceps na mabiceps na tawapiga wote, dare me.
Maboda.
Itakama
But then this nini, watu wa online business should be included in this list.
Unsmart.
Hey.
Lakini unsmart wanatufanya tu feel kama sisi ni maskini.
Mi wacha tu nikwambie, mi hadi uan mi huambia tu Mungu hizo link zikikuja, God please, sitaki kufall into temptation. I'm not joining.
Mi hadi nilikuwa kwa dilemma. Una guess the?
But then these people, they are so annoying with their links.
I'm like, ni join, ni join. First of all, me, I'm not good in referring.
They're even rude. Ati oh, sijui unakata kujoin, sijui nini uko hapa.
Me, first of all, me, I'm not good in referring. Na mimi kuconverse na mtu mwenye sijaiongea for a long time, it's so hard.
Same.
So mi kumtumia ati link ati join Unsmart or blah blah blah. First of all, my friends, they are never supportive. That's what I can say.
They can't even join.
The people that I have, they are never supportive. So hata mimi kupatia hiyo courage ati ya kuwatumia, I'm like, these people can't do it.
Ati you send links.
I just believe you can't do it, you can't do it.
So mi nikiona yes, you're earning, I'm happy for you, you just earn.
Yeah, it's good. Ukisikia kutupeleka date, you can Unaona?
But ati mimi tu nikae hapo, hata nikitumia Shiko, hata none of my friends, as she said, hakuna tu mtu atajoin. So
Hakuna, like our friends are not supportive. Kwanza ikikuja story ya do, they hate spending.
na watu wa high and save for saves, they should be grouped together.
Kwanza save for somebody told me ati save for save. Then I told ati nikamza what for? Ati ndio to view status. I told that person at this point I'm at an age where I want to make money, not to view status. Akaniambia okay.
Watu wa views, save for save, na watu wa unsmart.
We're all about making money, not viewing status and
Na si not. Kwanza those people ati hi, save for save.
Kai kwanza wale watu wa ati hi, my name is nini nini, I work for nini nini, and
Oh.
whoever sent you,
Mi huangalia tu, imagine me only look at their profile pictures. Nikiona tu umevaa suti.
it's like carry it.
Kaa mbali nami. Hata tu utafungua na sita reply. Ati hey, sijui I'm from what, would you like to earn 10,000 per week?
I don't like that.
Hell, I don't like, by the way.
Blessing God atani bless, but I'm blessed.
I don't like 10,000.
Like God's timing is the best. So my pet peeve is my other pet peeve. Aki nilikuwa nimeifikiria, why are we talking too much? My other pet peeve is Lini. Lini! Ina record? Yeah.
Imeacha.
Oh, I was to say something. Mbona imepotea?
Hata sijui, hata nilikuwa zangu zimeisha.
Oh, my other pet peeve is these people when they help you again, mkishakosana they are like, nilikusaidia, I gave you this, I gave you this, I gave you this. Like these people who like talking too much akishakusaidia. Like I really, really hate.
Tenda wema, nenda zako.
I like this type of people that wakikusaidia, they keep it to themselves. Si ati mtu
Mkikosana ati anaenda hadi kusema sijui nilisaidia.
sio mtu
You're like, oh, I helped Shiko. Unajua nini?
ati by the way, kwanza by the way, I texted I helped Shiko, I went and helped her, sijui nini, nikamlipia fare nini.
Sijui nilimsaidia na nini.
Kama unataka pesa yako come get it. Wacha kushinda kwenda umenitangaza huko.
Oh.
It's like ni kama mtu afeel ni kama mimi sinanga kitu, like I totally have nothing.
It's so bad.
It's so bad. If you are there for your friends, just be there for them. Si ati uende you open your bakuli ya stima ati people nini.
Ati oh, I helped this person, sijui nini, like okay. Basi hata ungemsaidia, wacha tu akae tu na mashida zake. If you know you're that person ati nikisaidia Shiko, I'll go and tell her other friends, just we toka na hizo pesa tu zako.
Wacha kusaidiana. And that's why you find it's so hard for me kuenda kwa mtu kumwambia ati oh, niko na shida nisaidie. I totally don't do that.
I don't.
Juu mimi najua tu wase, like not everyone is good or not everyone loves you.
Ako tu pale tu ati nakusema. I know you.
Ako tu hapo anangojea tu nini nini, akuwe like by the way, nilienda nikampata stranded, nikambuyia hadi slippers, alikuwa mguu tupu, like shut up, stop it.
Oh.
Nimejaa.
Cool down, cool down.
Ngoja.
Sema sema bye.
By the way, kuna ingine, uko na ingine?
I don't think so.
Hata mimi sidhani kuna ingine.
Hauna zimeisha?
So guys, I think we are done with our pet peeves. You can also comment down below your pet peeves.
Hiyo kofia yote. Your pet peeves. Or tell us if you are that person to mention, just tell us. We are here, it's all about talking.
Yeah. Thank you so much for watching.
Ngoja, before we forget, it's our birthday month. And from today till 30th, our M-Pesas are available.
Yeah. Till 30th. We are open for dates, treats, lunch, movie.
Dates and treats. So guys, kindly, if you want to take us out, just DM.
Yeah, we are here looking cute.
We're just here. It's our birthday month, like we're so, so happy.
Yeah.
Like, and yeah. Let's keep on growing as you guys subscribe for more content.
And let's keep on subscribing. Please, please, guys, subscribing. Subscribing is free plus.
Ni free. Actually, ni free. It doesn't cost you anything.
Yeah, just be good to someone. When your friend tells you to subscribe to their channel, support them. Wakikwambia wakusaidie in other things.
Like, supporting other people is very, very important.
Yeah.
Juu hadi yeye anaweza kuwa like stranded somewhere and you happen to be the person supporting them. Yeah. Just subscribe.
Do good unto people as you expect to be done unto you. Whatever.
Kizungu like. So we have come to the so we have kusubscribe lazima wata subscribe.
Please, please. They subscribe.
You guys, please click on the red button
Please, please subscribe, subscribe, and turn on your post notifications.
post notification so that you can be notified every time we post a new video.
Every time we post a new video. And
We have come to the end of this video.
again, hope you enjoyed.
Subscribe,
Don't forget to give us a thumbs up
leave a comment down below, and subscribe to Sawa.
and subscribe. Till next time.
Peace.